Psalm 92 verse 12.
Zaburi ya 92 mstari wa 12. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Biblia inasema,
Kwa sauti, kwa nguvu, soma.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon.
Soma tena.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon.
Shikuru Jehova Lesa namitotela mwishina lya kwa Yesu Kristu pali ichi cebo nalomba ukuti muchipale pale na bana benu na ine Jehova Lesa munjimye ndande ifyo mubikile pakati ka mutima wandi namitotela mwishina lya kwa Yesu Kristu mfumu. Amen.
Amen.
Mlikuwa mnasikia kwa roho. I want to speak this afternoon on the subject, the righteous shall flourish.
Nataka niongelee mchana huu kwenye ujumbe unaosema mwenye haki atastawi.
The righteous will grow tall.
Mwenye haki atakuwa na kuwa juu.
Amen. Yaani msikilize vizuri. When you look at this chapter,
Ukiangalia kwenye hii sura
you would think, what is there?
unaweza kujiuliza nini kipo hapo.
I did research.
Nilifanya utafiti.
People who are righteous,
Watu ambao ni wenye haki
they have been lifted up
wameinuliwa juu
despite the storms, the trials, the temptations.
bila kujalisha dhoruba, majaribu pamoja na changamoto.
People like Daniel, Job, Shadrach, Meshach, Abednego were lifted up.
Akina Danieli, Shadrach na Meshaki waliinuliwa juu.
Joseph, Paul, Jesus Christ himself.
Yusufu, Paulo na Yesu Kristo mwenyewe.
Those who are righteous,
Wale wote ambao ni wenye haki,
those who persevere,
wale ambao wanavumilia,
when they die,
wakati wakifa watainuliwa juu.
they will be lifted up. Those who persevere in this church,
Wale ambao watavumilia katika kanisa hili,
listen what God placed upon my heart this afternoon.
nisikilize kile Mungu ameweka moyoni mwangu mchana huu.
Those who persevere in this church,
Wale watakaovumilia katika kanisa hili,
even as you build this church, even as you build this church,
pardon, kama ambavyo mtaendelea kujenga hili kanisa,
you will be lifted up.
mtaenda kuinuliwa juu.
Hallelujah.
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 Hallelujah. David is saying, the righteous shall flourish like a palm tree.
Daudi anasema mwenye haki atastawi kama mtende.
I wonder why he included this in the Bible.
Pardon?
Why did he include this in the Bible?
Nashangaa kwa nini waliweka hii kwenye Biblia.
When you look at this tree,
Ukiangalia huu mti wa mtende
there is a revelation.
kuna ufunuo.
This tree is found in Lebanon.
Huu mti unapatikana Lebanon.
Nataka useme kwa nguvu, wasikilize vizuri, uwe kama mimi. Hallelujah. This tree is found in Lebanon.
Huu mti unapatikana Lebanon.
Yes. Tumshangilie. When you look at this tree,
Ukiutazama huu mti,
why did David talk about palm tree?
kwa nini Daudi alizungumzia mtende?
He did not talk about pine tree,
Hakuongelea mpaina, hakuongelea mparachichi, hakuongelea muembe,
avocado tree, mango tree. He just talked about palm tree. Hey, this tree is in Lebanon.
aliongelea mti wa mtende. Huu mti uko Lebanon.
When this tree is growing in Lebanon, there are other trees as well.
Wakati huu mti unakuwa huko Lebanoni, kuna miti mingine pia, lakini aliuzungumzia mtende.
But he talked about palm tree. The righteous shall flourish like a palm tree.
Mwenye haki atastawi kama mtende.
When this tree is growing, when it reaches at this stage, even the
Wakati mti unakuwa, ukifikia kwenye hatua hii, Hata mizizi imekwenda chini kwa umbali huo huo.
they will reach in the same stage. When it reaches at 50 centimeter,
Wakati shina likipanda juu mita 50, hata mizizi inakwenda chini.
even the roots, they grow deeper. When it reaches 100 meters,
Ukifika mita 100,
even the roots grow deeper.
hata mizizi inakwenda chini.
Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When the rains come, when the wind blows, when the wind blows from north,
Mvua ikija, pepo zikivuma, pepo zikivuma kutoka kaskazini, huu mti
this tree, it just bends like this.
unabaki kuwa imara, unapinda kama hivi,
It just bends like this. Then it comes to its position.
kisha unaanza kujiweka sawa.
Yani, sijui kama una tafsiri vizuri. Mnasikiliza sana. When the wind blows from north,
Upepo ukivuma kutoka kaskazini, huu mti unapinda namna hii.
this tree, it bends like this. When the wind stops,
Wakati mti upepo unapotulia, unarudi kwenye nafasi yake.
it comes to its position. When the wind comes from west,
Upepo ukitoka magharibi, unapinda namna hii, kisha unarudi kwenye nafasi yake.
it bends like this. Then it comes to its position. When the wind comes from south,
Wakati upepo ukija kutoka kusini, unapinda namna hii, kisha unarudi tena kwenye nafasi yake.
it bends like this. Then it comes to its position. When the wind comes from east,
Upepo ukija kutoka mashariki, unapinda namna hii, kisha unarudi kwenye nafasi yake.
it bends like this. Then it comes to its position. Other trees will be falling down.
Miti mingine ikiwa ikianguka chini.
I came to announce to you this afternoon, you are supposed to be like a palm tree.
Nimekuja kukutangazia mchana huu, unatakiwa kuwa kama mtende.
When problems come, just bend like this, then come to your position.
Matatizo yakija, pinda tu namna hii, kisha rudi kwenye nafasi yako.
When people are talking about you, just bend like this, come to your position.
Wakati watu wanaongea kuhusu wewe, pinda tu namna hii, rudi kwenye nafasi yako.
When people are pointing at you,
Watu wakikunyoshea vidole, pinda tu namna hii, uwe kama mtende.
just bend like this. Be like a palm tree. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Listen, listen.
Nisikilize, nisikilize.
When people are gossiping about you,
Wakati watu wanakusengenya,
when people are talking about you, be a palm tree.
wakati watu wanaongea kuhusu wewe, uwe mtende, uwe mtende.
Be a palm tree. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Listen, church.
Nisikilize kanisa, nisikilize kanisa.
Listen, church. This church is growing.
Hili kanisa linakuwa
And the church has grown.
na kanisa limekuwa.
Listen.
Nisikilize, nisikilize.
Listen. If you have got a funeral, if somebody has died,
Kama kuna mtu amekufa,
if somebody has died, we usually say there is a funeral.
kama kuna mtu amekufa, tunasema kuna mazishi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is a funeral.
Kuna mazishi.
Be a palm tree.
Uwe kama mtende, usilalamike, usilalamike.
Don't complain. Don't complain. If you are not visited,
Kama haujatembelewa,
just bend like this.
pinda namna hii,
Then come to your position.
rudi kwenye nafasi yako.
Unasikiliza? Kama mzee amekutembelea au asikutembelee, be mtende. Hallelujah. Be a palm tree. You know whom you believe.
Unamjua unayemwamini, unamjua Yesu Kristo.
You know Jesus Christ. The pastor cannot go from one house to one house.
Mchungaji hawezi kwenda nyumba moja kwenda nyumba nyingine,
Hataweza, you will not go from one house to one house.
hataweza kutoka nyumba moja kwenda nyumbani kutembelea.
There are people who have gone because the pastor did not visit them.
Kuna watu ambao wamekuwa kwa sababu Yesu kwa sababu mchungaji hakuwatembelea.
Be a palm tree.
Uwe kama mtende.
Whether the pastor is there, whether the pastor is not there, just bend like this and come to your position.
Ikiwa mchungaji yupo, hata asipokuwepo, pinda namna hii, alafu rudi kwenye nafasi yako.
I want you to demonstrate.
Nataka uioneshe.
Let's stand up, let's stand up, let's stand up, let's stand up.
Tusimame.
Let's stand up.
Tusimame.
Please, please, let's stand up. I want you to remember this message.
Nataka ukumbuke huu ujumbe.
Do this.
Fanya hivi.
Mwambie rafiki yako,
Tell your neighbor.
kama unaniongea nitafanya hivi, alafu nitarudi.
Alafu nitarudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama unaniangalia vibaya,
Kama unaniongelesha vibaya, nimekuja kanisani, sitaacha kusali, nitafanya tu hivi, alafu nitarudi.
nimekuja kanisani, sitaacha kusali, nitafanya tu hivi, alafu nitarudia. Hallelujah.
Hallelujah.
Hehe, shetani umeshindwa katika jina la Yesu. Hata kuna mvua nitasema nitafanya hivi, alafu nitarudi.
Nitarudi.
Hata unitembelee, nitafanya hivi, alafu nitarudi.
Hata unitembelee, nitafanya hivi, halafu nitarudi.
Hata sina mwanaume, nitafanya hivi, alafu nitarudia. Hata unanikemea, sitaacha kanisa, nitafanya hivi, alafu nitarudia. Hey, hallelujah. Be a palm tree. Be a palm tree.
Uwe kama mtende.
Hey, sema mimi ni mtende. Mimi ni mtende.
Mimi ni mtende.
Kama unanisengenya, nitaendelea.
Nitaendelea.
Kama mchango utakuja, sitatoka.
Kama mchango utakuja, sitatoka.
Mimi ni mtende.
Mimi ni mtende.
Nitafanya hivi, nitapokea, alafu nitachanga.
Nitafanya hivi, nitapokea, alafu
Hey, be a palm tree.
piga kelele.
Masakatara bakaria. Be a palm tree.
Haleluya.
Be a palm tree.
Uwe kama mtende.
Be a palm tree.
Uwe kama mtende.
Hallelujah.
Haleluya.
Sijui si ni wazee wale kule, ni mzee. Fanyeni hivi. Semeni mzee tunakupenda. Mimi nitaendelea kusali. Kama unanitembelea au unitembelee, mimi ni palm tree. Hallelujah.
Amen.
Kaeni. A big hand for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I am a palm tree.
Mimi ni mtende.
You know,
Unajua, nilifanya utafiti.
I did research. This palm tree,
Huu mtende
it does not depend on itself for growth.
haujitegemei wenyewe kwa ajili ya ukuaji.
Mnasikiliza? It does not depend itself for growth.
Haujitegemei wenyewe ili ukue.
It depends on the sun.
Unalitegemea jua.
It depends on the sun.
Unalitegemea jua.
Malachi chapter 4 verse 2.
Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2.
Those who fear the Lord, those who fear the Lord,
Wamchao Bwana,
the sun of righteousness,
wana wa wenye haki.
the sun of righteousness. Jua la. Okay, someni.
Jua la wenye haki.
Someni, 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 someni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rabu shakatana Maria.
Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Rudia tena.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Be a palm tree.
Uwe mtende.
The palm tree depends on the sun
Mtende unalitegemea jua ili uweze kukua.
for its growth. Then the Bible is saying in Malachi chapter 4 verse 2,
Biblia inasema kwenye Malaki sura ya 4 mstari wa 2,
those who fear the Lord,
kwa wao mchao Bwana,
the sun of righteousness will rise with healing.
jua la haki litawazukia na kuwaponya.
Hallelujah.
Haleluya.
We trust God as our sun.
Tunamwamini Mungu kama jua letu.
He is our healer.
Yeye ni mponyaji wetu.
He heals us. We depend on the sun.
Anatumia sisi.
We depend on the sun.
Tunalitegemea jua.
The palm tree depends on the sun.
Mtende unalitegemea jua.
Don't depend on yourself.
Usijitegemee mwenyewe.
Proverbs chapter 3 verse 5. Proverbs chapter 3 verse 5.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5.
Trust the Lord with all your heart.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Hallelujah. Do not lean on your own understanding.
Haleluya. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
As a palm tree, I'll trust the Lord for my healing, for my marriage, for my business, everything.
Kama mtende, nitamwamini Bwana kwa ajili ya uponyaji wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kila kitu nitamwamini Mungu, kwa sababu yeye ndiye mtende, yeye ni mponyaji wangu.
I'll trust God because he's a palm tree. He is my healer. He took my sins.
Alichukua dhambi zangu, alichukua magonjwa yangu, alichukua Alichukua magonjwa yangu.
He took my sickness. He took my disease. I will depend on the sun.
Nitategemea jua.
God is my healer.
Mungu ni mponyaji wangu.
He took my sins.
Alichukua dhambi zangu.
He took everything.
Alichukua kila kitu.
I trust him.
Ninamwamini.
Trust God.
Mwamini Mungu.
For school fees.
Kwa ajili ya ada za shule.
Everything, trust God.
Kila kitu mwamini Mungu.
Don't lean on your own understanding.
Usitegemee akili zako mwenyewe.
The palm tree, it grows its roots deeper, deeper down the soil
Mtende, unapeleka mizizi yake chini chini sana
until it reaches the streams of water.
mpaka utakapovikuta chemchemi za maji.
It reaches the source of water.
Unavikuta vyanzo vya maji huko chini.
Other trees will wither.
Miti mingine itapotea, itakauka, lakini mtende hautakauka.
They will dry. But the palm tree shall not dry. Our source of water
Chanzo chetu cha maji ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya!
He is our source of water.
Yeye ni chanzo cha maji yetu.
We shall never be thirsty for beer.
Hatutakuwa na kiu ya bia,
We shall never be thirsty for gossiping.
hatutapata kiu ya kusengenyaji,
We shall never be robbers.
hatutakuwa wakabaji, hatutakaukiwa.
We shall never dry. The palm tree does not change.
Mtende haubadiliki,
Whether there is sun, whether there is no sun.
ikiwa kuna jua au hakuna, haukauki.
It does not dry. There are some people who are not palm trees.
Kuna baadhi ya watu ambao sio mitende, wanabadilika.
They change. Today they are A, tomorrow they are B.
Leo wako kama vile mtu A, kesho ni mtu B.
If last week Sunday they came to church,
Ni Jumapili iliyopita walikuja kanisani, walikuwa wanacheza.
they were dancing. The other Sunday, wamenuna.
Jumapili nyingine
Munasikia? Some people just become happy on Christmas,
watu wengine wanafurahia, wanakuwa na furaha tu kwenye Christmas,
New Year,
mwaka mpya, lakini mtende
New Year. But the palm tree is always happy.
siku zote una furaha.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! One day, there was this woman.
Siku moja kulikuwa na huyu mwanamke.
Wote tuseme palm tree. Mwambie rafiki yako, wewe ni palm tree. Hallelujah.
Haleluya.
Whether my father is alive,
Ikiwa baba yangu yuko hai,
whether my mother is not alive,
ikiwa mama yangu hayuko hai, ikiwa mwanangu yuko hai, ikiwa binti yangu yuko hai,
whether my son is alive, whether my daughter is alive, I'll just bend like this.
nitainama tu namna hii,
Then I'll come to my position.
kisha nitarudi kwenye nafasi yangu.
I've buried my father.
Nimemzika baba yangu, nimemzika mama yangu, nimemzika mjomba wangu, nimemzika shangazi.
I've buried my mother. I've buried my uncle. I've buried my auntie. Some people stop coming to church
Baadhi ya watu wanaacha kuja kanisani
because they are not palm trees.
kwa sababu sio mitende.
They always complain.
Kila siku wanalalamika.
I just bend like this. Then I come like this.
Natikisika tu namna hii, kisha narudi namna hii.
In the morning I was saying, people talk.
Asubuhi nilisema watu wanaongea, wataongea kuhusu wewe,
They will talk about you. You have started building the church.
umeanza kujenga kanisa,
Cars will be parked here.
magari yatapakiwa hapa,
People will come.
watu watakuja.
Soon they will start talking.
Mapema, sio muda mrefu wataanza kuzungumza, ninyi ni Freemason.
You are Freemason. I will just bend like this.
Nitatikisika tu kidogo kama hivi, kisha nitarudi kwenye nafasi yangu.
Then I'll come to my position. Hallelujah.
Haleluya!
Let them talk.
Acha waongee.
You marry a tall girl, they will talk.
Unaoa binti mrefu, wanaongea.
You marry a short girl, they will talk.
Unaoa binti mfupi, wanaongea.
You marry somebody with big eyes,
Unaoa mtu mwenye macho makubwa, wanaongea.
they will talk. You buy a car, they will talk.
Unanunua gari, wanaongea.
You don't have a car, they will talk.
Hauna gari, wanaongea.
You go to saloon, they will talk.
Unaenda saluni, wanaongea.
You don't go to saloon. You don't go to saloon, they talk.
Hauendi saluni, wanaongea.
I'll just bend.
Nitatikisika tu namna hii, kisha nitarudi kwenye nafasi yangu.
Then I'll come to my position. People, nakwambia sisi wachungaji hata mnawaona hivi, people, these are palm trees. Watu wameongea.
Hawa ni mitende.
Wameongea, wameongea. Mama alikuwa kadogo, amekuwa hivi, anakula hela nini na nini. Ulisikia? My wife was very small.
Mke wake alikuwa mwembamba sana.
Hata mimi nakumbuka hivi nimeenda Kitwe, tunaanza tu kazi. Tumeacha kanisa kubwa lakini tunaanza, tuko na watu kama 20 15, tumeanza sasa hivi.
Sema Keni anaonekana kama kanaanza kutoka. Nasema mwe, nakwambia watu hata wachungaji they talk. Na nimewakemea.
Wanaongea.
Unaenda Dodoma, Mwenda anakupa hela, Mwakipesile anakupa hela. Nasema mwe, tunasikia tunafanya hivi. Alafu tunarudia. Mwakipesile siku moja alikuja huku nani Zambia, Rwanda. Anatoka tu. Mchungaji mmoja alipita, alizunguka kwenye nyumba kama vile watu wanazunguka nyumba kwa nyumba. Mnawafahamu eh? Wako wanazunguka. Wanasema mchango leo, kama yule atasimama ataongea kwa mchango, yule atafanya hivi, huyu alisema tunajenga mnasemaje, gorofa, hela zitatoka wapi? We kaa tu. Sikiliza. Hivi Mungu amenipaka mafuta na naanza na kuongea Kiswahili. Haleluya. Yaani aliongea, tunatoka tu Rwansha, anapita kwa wachungaji, Keni wamemupa 20 million shilling. Mke wangu anakumbuka. Nililia. Nasema hiyo 20 million kweli nijenge na kanisa huku. Naenda kwenye msibani, watu wanasema Ken amekula 20 million. Ninasema watu wananipoint ni nini? Niliona mchungaji mmoja alikuja, sijui kama unamfahamu, alikuwa anaitwa Kashiririka, amekufa. Alikuja, Ken, ni nini umekula zote hizi hela? Tumekupa wa Tanzania 20 million umekula. Nasema ni kweli. Nilienda nilia. Nilikumbuka, nilisema mimi ni palm tree. Haleluya. Hata waongea wewe ni mzinzi, wewe unakula hela, wewe ni nini ni nini, kama ufanyi unasema tu alafu unarudi. Haleluya.
Amen.
Christianity is a journey.
Ukristo ni safari.
Christianity is a journey.
Ukristo ni safari.
I remember there was this woman.
Nakumbuka kuna huyu mwanamke,
His husband was a soldier.
mume wake alikuwa ni mwanajeshi.
He became a Christian. She became a Christian.
Alikuwa Mkristo,
She started going to WGM.
akaanza kwenda kwenye huduma ya wanawake.
Kule Women Gospel Ministries. Huku WWI. Lakini kule WGM.
Je,
Women Gospel. She started going for WWI.
akaanza kuhudhuria WWI.
Then this man,
Kisha huyu mwanaume akasema,
he said, if I see you going to church, I'll kill you.
nikikuona unaenda kanisani nitakuua.
She said, my husband, what is the problem?
Akamuuliza baba, kwani tatizo ni nini?
She went.
Akaenda.
1 week, 2 months, 3 months.
Wiki ya kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
This army soldier smoked dagger.
Huyu mwanajeshi alikuwa anavuta sana bangi.
Bangi. This man, a soldier.
Huyu mwanajeshi mume wake.
Siku moja he came drunk.
Siku moja akarudi amelewa sana.
He said, tomorrow if you go for WWI, I'll shoot you.
Akamwambia, kesho kama utaenda WWI nitakupiga na risasi.
At that church, Frelimo EAGT.
Lile kanisa la Frelimo pale ukienda, kama ukienda,
If you go there, the pastor, Mwenda, is your husband.
mchungaji Mwenda ni mume wako.
Wanaongea watu. Hey, wanaongea. Ni example tu. Just example, mama. Ni mfano. Yo, okay. Watu wanaongea. Anasema, we baba we. Ule ni baba yangu. The following day, this woman went for WWI.
Siku iliyofuata huyu mwanaume alienda WWI.
Be a palm tree.
Uwe mtende.
She came back from the WWI.
Wakati anarudi kutoka kanisani kwenye huduma ya wanaume ile jioni, mwanaume akatokea.
In the evening, the husband came. Did you go for WWI?
Pardon?
Did you go?
Ulienda kwenye huduma ya wanaume wanawake?
The woman said, yes.
Mwanamke akasema ndiyo.
I said, now I'll shoot you.
Akamwambia sasa nakuua.
He went. He picked up a pistol.
Akachukua bastola.
Then the woman said, let me pray.
Yule mwanamke akasema ngoja niombe kwanza.
Baba, namwombea my husband, naombea kanisa, wajenge kanisa vizuri, lakini nilikuwa nataka sana hiyo kanisa kama tunajenga na mimi nikuwepo. Kanaomba, naomba, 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 naomba. Then the man said, have you finished?
Mume wake akamuuliza umemaliza?
But yes.
Akamwambia ndiyo.
Boom.
Akampiga risasi.
The woman collapsed.
Yule mwanamke akadondoka.
Then he did this on himself.
Akafanya hivi. Akajiwekea mwenyewe bastola.
He shot himself.
Akajiua pia.
Boom!
Pu!
He collapsed.
Akadondoka chini.
Then people heard,
Watu walisikia,
I serve a miracle working God.
ninamtumikia Mungu mtenda miujiza.
I am a palm tree.
Mimi ni mtende.
I am the church.
Mimi ni kanisa.
I'm building the church.
Najenga kanisa.
And the gates of hell shall not prevail against the church.
Na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
You are the church.
Wewe ni kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, church.
Nisikilize kanisa.
People came.
Watu wakaja.
They collected the bodies.
Wakakusanya ile miili.
They took them to the hospital.
Wakaipeleka hospitali.
The doctor came.
Daktari akaja.
He started with the man.
Akaanza na yule mwanaume.
He checked, he checked, he checked.
Akachunguza, akachunguza.
They said, this man
Akasema huyu mwanaume
is dead.
alishakufa.
They checked the woman.
Akamtazama mwanamke.
The doctor said, this woman is not dead.
Daktari akasema huyu mwanaume, huyu mwanamke hajafa.
The bullets, the bullets, they just passed by.
Pardon? Zile risasi ilipita tu pembeni.
He's alive.
Yuko hai.
He's alive.
Yuko hai.
He's alive. He's alive.
Yuko hai. Yuko hai.
I come to tell you, whatever the enemy is discussing concerning you,
Nimekuja kukwambia, chochote ambacho adui anajadili kuhusu wewe, kama anataka kukuua wewe, atajiua yeye mwenyewe.
if he wants to kill you, he will kill himself. If he wants to drink your blood, if he wants to drink your blood,
Kama anataka kuchukua damu yako, atakunywa damu yake mwenyewe.
he will drink his own blood. If he wants to eat your flesh, he will eat his own flesh.
Kama anataka kula mwili wako, atakula mwili wake mwenyewe.
You shall see the building there.
Utaliona jengo pale.
You shall see the building.
Utaliona jengo.
You shall not die of diabetes.
Hautakufa kwa sababu ya kisukari.
You shall not die of high blood pressure.
Hautakufa kwa sababu ya pressure.
Because Jesus Christ came here on earth.
Kwa sababu Yesu Kristo alikuja hapa duniani, alikufa kwa ajili yetu.
He died for us. Finally, listen.
Hatimaye nisikilize.
One day,
Siku moja
12 boys came together.
watu wavulana wawili walikuja pamoja.
12 boys.
Wavulana wawili wakasema,
They said, let's go from one house to one house
wacha twende nyumba moja mpaka nyumba nyingine,
so that we may see who has got a beautiful mother.
ili tuone nani mwenye mama mzuri
And then we see who has got a bad mother.
na tuone nani ambaye ana mama mbaya.
They started laughing.
Wakaanza kucheka.
Listen, church.
Nisikilize kanisa, uwe mtende, mtegemee Mungu.
Be a palm tree. Depend on God. I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza.
So they said, okay.
Wakasema sawa.
They started number one house.
Wakaanza nyumba ya kwanza.
They looked at the mother.
Wakamtazama yule mama.
They said, your mother is beautiful.
Wakasema mama yako ni mzuri.
Look at her hair.
Mtazame nywele zake mzuri.
Beautiful. They went at number two.
Wakaenda nyumba inayofuata.
Ah, your mother.
Mama yako.
Number three.
Namba 3.
They said, your mother has got big eyes.
Wakasema mama yako ana macho makubwa,
The face is big.
ana uso mpana.
Eh? Okay.
Sawa.
They came at number five.
Wakaja kwenye nyumba ya 5.
They saw my wife.
Wakamwona mke wangu
Ah, she's beautiful.
ni mzuri,
Short a bit. Short a bit.
ni mfupi kidogo, lakini mzuri.
But beautiful. They went at number last.
Wakaenda kwenye nyumba ya mwisho.
Hallelujah, hallelujah. They said, your mother,
Wakasema mama yako sio mzuri.
she's not beautiful. Look at her eyes.
Tazama macho yake.
Look at her legs.
Angalia miguu yake.
The left one was supposed to be on the right.
Mguu wa kushoto ulitakiwa kuwa kulia.
We baba, we, kweli wanakuambia hivi mama. We. This young boy started crying.
Hawa watoto wakaanza kulia.
This boy started crying. This boy.
Huyu mvulana akaanza kulia.
My mother, she's not beautiful.
Mama yangu sio mzuri.
So she started running towards to her mother.
Kwa akaanza kumkimbilia mama yake.
She found her mother washing clothes.
Akamkuta mama yake anaosha, anafua nguo.
Listen, my brother.
Nisikilize.
Listen, my sister.
Nisikilize dadangu.
The mother came out.
Mama alitoka.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Mother, we have been going from one house to another.
Mama, tumekuwa tukienda nyumba moja kwenda nyumba nyingine.
We found out that you are not beautiful among other mothers.
Tumegundua kwamba wewe mama sio mzuri kati ya mama wengine tuliowaona.
The mother said, okay.
Yule mama akasema sawa.
She said, one day we were at the village.
Akasema siku moja ulikuwa kijijini, ulikuwa chumbani,
You were in a room, thatched grass house.
nyumba ya nyasi.
I heard that that house got fire.
Nilisikia hiyo nyumba inaungua.
Inaungua. Then nobody was coming to save you.
Hakukuwa na mtu aliyekuja kukuokoa.
When I came to that house, fire was all over.
Nilipokuja kwenye hiyo nyumba, moto ulikuwa umesambaa.
Then I entered inside.
Kisha nikaingia ndani,
All the poles were coming on me.
moto wote ulikuwa unakuja juu yangu.
The fire was coming on me.
Moto ulikuwa unakuja juu yangu.
Then I picked you up.
Nikakunyanyua wewe juu, nikakuokoa, nikatoka nje.
I saved you. I came out. All these scars you are seeing on my face,
Makovu yote unayoyaona kwenye uso wangu ni kwa sababu yako wewe.
it is because of you. For God so loved the world
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
yeyote amwaminie hatapotea, bali awe na uzima wa milele.
should not perish, but have everlasting life. Jesus Christ, he has saved us.
Yesu Kristo ametuokoa sisi kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, he has saved you from any sin, from any disease.
Amekuokoa wewe kutoka kwenye dhambi yoyote, kutoka kwenye ugonjwa wowote.
Walk like a king.
Tembea kama mfalme, tembea kama mtende.
Walk like a palm tree. The death,
Kisha kifo,
burial and resurrection. There is power.
pardon,
Hallelujah. Walk like a king.
tembea kama mfalme, uwe kama mtende.
Be like a palm tree. When you stand,
Ukisimama, wakati unasimama,
be a palm tree.
uwe kama mtende.
There is no sickness in my body.
Hakuna ugonjwa ndani yangu.
Confess every day.
Kiri kila siku.
Nilikuja kukutia moyo. Nilikuja kukutia moyo.
Amen.
Be a palm tree.
Uwe mtende.
Don't stop church because somebody is pointing at you.
Usiache kuja kanisani kwa sababu kuna mtu anakunyoshea vidole.
Don't stop church because you have started building.
Usiache kuja kanisani kwa sababu umeanza ujenzi, tumeanza ujenzi.
Unafanya hivi, fanya hivi, alafu rudia. Fanya hivi, alafu rudia. Simama.
Simama.
Oh, labakasantara. Oh, thank you, Jesus.